Wa an Abi Umamata radhiyallahu ta'ala anhu qala qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu du'a asma' qala sallallahu alayhi wasallam jawfa al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna ya kumuomba Allah. Nyakati zipi ambazo mwanadamu dua yake inajibiwa kwa haraka zaidi? Masahaba walimuuliza hivyo Mtume, ayu duai asma, ewe Mtume, dua gani inasikika zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yani mazingira yepi ambayo mimi nikimuomba Mwenyezi Mungu Allah ananisikia zaidi? Kwa maana kukubaliwa dua hiyo ni kwa haraka zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nyakati mbili, jawfa al-laili al-akhir, katikati ya usiku mkubwa, saa 8 usiku. Amka saa 8 usiku, amka, chukua udhu wako, elekea kibla, swali rakaa mbili, kisha baada ya hapo kaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu wa aliha alaihi, rudia sana, mbembeleze sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rab, rudia hilo neno hata mara 100, hata mara 500. Ya Rab, mimi mke wangu ya Rabbi anaumwa, ya Rabbi muondolee maradhi haya, ya Rabbi mke wangu mimi, mke wangu huyu mgonjwa sana, ana shida hizi, ya Rabbi muondoshee, ya Rabbi mimi sina mahala pengine pa kupata msaada isipokuwa kwako, hakuna mwingine wa kuweza kumsaidia mja huyu isipokuwa wewe, na kuomba ya Rabbi mke wangu anaumwa. Rudia hilo neno, ndio ilhah, kariri hilo neno mara kadhaa wa kadhaa, idadi utakayoweza. Umeweza kuzungumza mara masaa mawili, umeweza kulizungumza hilo jambo masaa matatu, zungumza tu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawfa al-layl al-akhir, usiku mkubwa, katikati ya usiku mkubwa, muombe Mwenyezi Mungu kwa utaratibu tuliosema. Fanya istighfar, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sali, kisha mwelekee Mwenyezi Mungu kwa dua. Wakati huu Mtume anasema ad-du'a asma ila Allah, dua inasikika zaidi, inapokewa kwa haraka zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dubura as-salawati al-maktubat, kila baada ya swala za fardhu, kila baada ya swala za fardhu. Umeshamaliza kuswali fardhu, mwelekee Mwenyezi Mungu, muombe, ongea na Mwenyezi Mungu, maliza nusu saa bil ilhah, kwa kurudia rudia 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 sana hayo maombi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali katika nyakati hizi. Lakini sisi ukimaliza tu jambo lako, ukimaliza tu kuswali huyo, yani kama vile wewe mambo yako supa, kumbe unanuka madeni, maskini ya Mungu. So unakimbilia nini huko nje? Kwanza muombe Mungu hapa, sawa eh? Muombe Mwenyezi Mungu. Kuna mara moja barabarani huko nilikutana na maombaomba hao. Mzee, hali ngumu sana bwana, naomba unisaidie bwana. Akaambia, mimi mwenyewe sina pia. Sasa kama una sukai hapa tuombe wote. Mbona unatembea sasa? Kama huna kaa tuombe wote basi. Kipaji hiko sina shekhe. Hiko kipaji hiko. Hiko mimi sina kipaji hiko. Tumeelewana? Sasa ndo sisi tunavyoishi. Yaani we huna mambo yako magumu, Alafu unajidai mbabe eti hutaki kumwomba Mungu akupe. Ukimaliza kuswali tunaye huyo mbio. Sheka basi muombe Mungu. Huko unakokimbilia huko mambo yanaweza kawa vile vile tu magumu. Kaa hapo mwambie Mwenyezi Mungu, mimi sina, naomba unisaidie, nishazunguka misele, nimepiga misele kote mpaka saa hizi saa 10 ya Rabbi, ila la salama hii. Maanake kama ni mpira hii zile dakika za nyongeza zile 5, kama ni 6, itokee tu upendo wa referee zimefika 6, akakuongezea na 2 nyingine 3, zikafika 9, ukabahatika kwenye dakika ya 9 watu wakaanza kupigana. Hiyo ni bahati, sawa eh? Kwa hiyo imeshafika saa 10, kaa naambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huu muda huu nikitoka hapa maanake magharibi, tumia nusu saa, ongea na Mungu, mwambie ya Rabbi, jua hili linazama hili na hali bado haijakaa vizuri nyumbani, watoto sijui watakulaje, naomba basi kama yalipita masaa 10 bila kupata chochote, ya Rabbi, huu muda uliobakia mdogo, naomba unijalie nipate kitu. Sawa eh? Mwambie Mwenyezi Mungu, mbembeleze, tumia muda. Mtume akasema hii ni fursa, usiipoteze. Dubura kulli salawati almaktubat, kila baada ya swala za fardhi pata muda nusu saa, ongea na Mungu, mwambie. Allah atafungua tu. Wakati mwingine hizi shida hizi tunazitaka wenyewe kwa kujifanya majasiri na wababe sana, tunamtunishia Mungu misuli na Allah anasema haya, nenda sasa kajaribu. Hivyo hivyo unaenda unadunda unarudi tena, alafu unajilea unasahau. Muislamu wewe unayeswali, fursa baada ya kila sala mwelekee Mwenyezi Mungu. Mtume anasema dua zinakubaliwa zaidi wakati huu. Allah atujalie inshallah.